Hujambo mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi Mwongozo wa Kujifunza Biblia, ni kukaribishe katika jina la Yesu Kristo kwenye somo la robo ya tatu mwaka 2024 inazungumzia kitabu cha Marko. Na kwenye somo la leo siku ya Jumapili tunayo somo nzuri inayozungumzia sarafu mbili ndogo katika sadaka. Sarafu mbili ndogo katika nini? Katika sadaka. Hapo jinsi tulivyokuagiza jana ni kwamba somo la juma hili linaanza na kisa kifupi kinachoweka nanga kwa sura ya 12 ya kitabu cha Marko. Kwa hivyo nitakualika kusoma Marko 12 41 hadi 44. Na hapo tunaangalia mwanamke huyo mjane alitoa kiasi gani cha sadaka na Yesu alisema nini kuhusu hilo. Kabla tujaingia kwa undani, nitakusihi wewe kujisomea kwanza, na baada ya kusoma alika Roho Mtakatifu afungue macho yako kuhusu ibada hii ya sadaka. Ndugu pendwa mtazamaji, rafiki, unaweza kuelewa kulingana na historia ya kwamba hekalu la Yerusalemu lilikuwa jengo maridadi la ajabu kabisa, na imeelezeka kwamba mlima wa hekalu ulichukua hata sehemu kubwa ya mji na mawe makubwa makubwa yalihusika katika ujenzi wake. Ni ya kustaajabisha hata leo ukiona unaona kwamba ilikuwa ni kazi ngumu na nzito na ya kupendeza, lakini hata hiyo ikasukuma watu wengi kuwa wakitoa sadaka nzito nzito, kwa sababu hekalu lilikuwa la kifahari na watu wakatoa sadaka kubwa kubwa. Watu wengi walileta sadaka nyingi ili kuweka katika masanduku 13 iliyokuwa katika ua la wanawake karibu na hekalu. Na hapo ndipo Yesu alikuwa alipoona mjane mmoja ambaye alikuwa amekuja na kutoa sarafu mbili ndogo katika sadaka. Hiyo sarafu mbili imelinganishwa na sehemu moja juu ya 32 ya dinari ambayo ndiyo mshahara wa kawaida wa mfanyakazi kwa siku. Katika nchi fulani fulani mshahara ya kawaida ya siku ya mtu ni $3. Na ukilinganisha ukikamata mara pesa za nchi yako kama Kongo, tunaweza kuelewa ya kwamba ilikuwa ni kiasi ya 270 francs ambazo alizitoa, 32e ya $3 par jour. Na hiyo ilikuwa ni sadaka chache sana, kiasi kidogo ambayo kinaweza kuuza kununua tu allumette, lakini huyu alipoitoa Yesu akasema ni sadaka kubwa. Hata hivyo Yesu aliguswa na sadaka yake. Kwa sababu gani? Matajiri wengine walipokuwa wakiweka pesa nyingi, walikuwa wakizitoa juu ya zawadi zao, walitoa kwa sababu walikuwa na pesa nyingi. Lakini sadaka ya mjane huyu Yesu aliisifu na akasema kwamba alitoa zaidi ya wengine wote. Mtu anatoa pesa kidogo, lakini Yesu anasema ni zaidi ya watu wengine wote. Kwa nini? Wale wengine walitoa katika mali yao iliyowazidi, lakini huyu yeye alitoa kutoka katika umaskini wake. Nasema hapa alitoa riziki yake yote. Sadaka ni ibada. Kuna wengine ambao kwa sababu ya utaratibu wanatoa vifiko na anapotoa sadaka ya kifiko anakitoa ili waliotoa kifiko wafurahi, waongozi wa dini wafurahi. Sio hivyo. Yesu anataka sadaka tukiitoa, tuitoe kwa ajili ya kumshukuru, na sadaka ni ibada, tutoe ile inayotoka kwa moyo wetu. Hivyo ndivyo ilivyo. Ni lazima tufikie kiwango hiko, itakuwa ni kitu kizuri sana tena sana. Ndio waongozi wa siku hiyo walikuwa wamekuwa korompi. Walikuwa wanasema wanahitaji tu mtu anayetoa sadaka kubwa ni yule ndio wanasifia, ni yule ndio wanabariki, ni yule wanafanyizia mema. Lakini kile ambacho Yesu anakitaka, alitaka waone kwamba sadaka ni lazima itoke moyoni, itoke kwa uaminifu. Kazi yetu si kuangalia sadaka inatumika kazi gani, inaenda wapi. La muhimu ni kuangalia kwa yale yote ambayo Mungu amenifanyizia, nitoe nini ili kionyesha kwamba hakika mimi ni mwaminifu kwake. Hakika kisa hiki kinapaswa kutufundisha uaminifu. Ni lazima inatufundisha umuhimu wa kuwa mwaminifu katika kile tunachotoa kwa kazi ya Bwana. Mara nyingi tumetoa sadaka za kuwapendeza waongozi wa kazi, tunawafurahisha wachungaji, na sadaka inakuwa haina uaminifu wote. Yesu anataka tuwe waaminifu katika kutoa. Ikiwa unatoa, toa ukijua kwamba unamtolea Mungu.
Sadaka ni ibada. Unapofanya hiyo, jua kwamba unaabudu, na unapotoa, angalia ni nani ndiye unaabudu na unamwabudu namna gani. Sio kunifurahisha mchungaji wa kanisa, sio kufurahisha waliotoa kifiko fulani. No, toa kana kwamba unamtolea Mungu, kama huyo mjane aliyetoa riziki yake. Usije ukatoa kwa sababu umekosa mahali pa kuweka vitu. Toa kwa sababu unampenda Mungu. Mungu akusaidie, anisaidie pia. Asante Yesu kwa kutufundisha umuhimu wa kuwa waaminifu katika kile tunachokutolea, tukijua kwamba ni ibada. Tusamee kwa muda wote ambao tulitoa kile ambacho kilikuwa kidogo. Tufundishe kutoa kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, usikose kusubscribe, like na kushare.